Of Bible Interpretation, na leo tutaendelea kutoka mahali ambapo tulikuwa tumeachia. Kuna mambo kadhaa ambayo tulikuwa tulisema kwamba bado tunajenga msingi. Hata leo bado tutaendelea kujenga msingi. Kama kuna kitu nimependea ya Injili ya neema, inakufundisha patience, si ndio? Si ndio? Unaambiwa principles of Bible interpretation, unangojea principle ya kwanza, usikie ya kwanza, unasikia somo la kwanza. Siku ya pili imepita, ya tatu. Kwani kunaendaje? But inakufundisha kuwa ni mvumilivu.
Yeah.
Ya, inatufundisha uvumilivu ambapo ni jambo nzuri sana katika maisha. Maana hata katika maisha ya kawaida, ukiwa na mbio, unasemanga ukienda mbio kuliko speed ya kawaida, unaweza jikuta umefanya nini? Umeanguka, si ndio? Sasa hata katika maisha ya kawaida, penda vitu vikienda taratibu, pole pole. Inakufanya unakuwa stable. So last time hatukuguzia kwa undani sana, but tuliona kwamba Biblia ni nini, na pia tukawa tunaangalia kwa nini tunajifundisha Kristo kumwelewa Mungu, na tukaona kwamba tunaposoma Biblia tunafaa tusome Biblia zetu katika nuru ya Kristo ili tukaweze kumwelewa Mungu ambaye amekuwa misunderstood for long. So na pia tukaona tukaestablish kwamba tunaposema Yesu Kristo tunajua kwamba huyu ndiye Mungu, na tuliangalia verses kadhaa katika maandiko to establish kile ambacho tulikuwa tumesema, na tukaona clearly katika maandiko ya kwamba Yesu ndiye Mungu. Yeah, so tutaendelea na mahali ambapo tunaelekea leo. Nitaomba kwamba tutasoma 2 Timothy 3:15. Ndugu Sam, congratulations. Congratulations. Sasa huyu ni mwanafunzi. Ama ni venye mimi ndio sijawahi kumuona na kitabu. Wewe uko sawa, si ndio? Au kuwa mwanafunzi kamili. Yeah, so tutasoma 2 Timothy 3:15 to 16.
Timotheo wa pili
Yeah.
3:15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabidiisha katika haki.
Amen. So, kwanza nitasoma yangu. Pastor Matthew, sijui kama unaweza pata microphone nyingine hapo. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Verse 16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that, verse 17, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works.
So leo tutasafiri sana. So nitaomba kwamba tunini kwa makini. Na pia tutaendelea kuvumiliana tu katika hii hali, na ninaaminia kwamba kuna jambo Mungu anaendelea kufanya. Haleluya. Yeah, so mahali ambapo tumesoma tunaona Paulo anamwandikia Timotheo. Tunaona Paulo anamwandikia Timotheo, anamuinstruct kwa kusema ya kwamba that from a child, Sister Margaret, hebu rudia hiyo nini tena. Kuanzia
Anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
tangu utoto umejua maandiko matakatifu.
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Amen. So wacha nianze kwa kusema hivi kwamba kuna wakati nilitafakari kuhusu jinsi ambavyo mtoto, okay, Paulo anaanza kusema kwamba mtoto asemi amaanishi ya kwamba kuanzia ulipokuwa mtoto mchanga, yani ulipozaliwa. Haleluya. Ya maana hakuna mtoto ambaye huzaliwa akifanya nini? Akijua maandiko. So nikawa ninatafakari tu jinsi ambavyo mtoto hukua kuanzia wakati ambapo mtoto ako katika tumbo ya mama yake, si ndio? Ya, wakati ambapo mtoto ako formed ndani ya tumbo ya mama yake. Venye mtoto grow from an infant to a grown up man. So kila kitu ambacho mtoto huwa anahitaji, kila kitu ambacho mtoto huwa anahitaji huwa kimewekwa ndani ya huyu mtoto akiwa kwenye tumbo ya mama yake, si ndio? So wakati ambapo mtoto anakuwa, kuna vitu zingine huwa zinaonekana mtoto akiwa ndani ya tumbo na hata wakati ambapo mtoto amezaliwa, na kuna vingine havionekani. Na licha ya kwamba kuna vitu vingine havionekani hata wakati ambapo mtoto anapokuwa katika tumbo ya mama yake, haimaanishi ya kwamba hivyo vitu havipo, si ndio? Ya huwa zina develop with time. Jinsi ambavyo mtoto anaendelea kukua, hivi vitu vina develop, si ndio? Yeah, so Sister Rebecca, karibu sana. Yeah, so na jinsi huu ukuaji wa jinsi ambavyo mtoto huwa anakuwa iko reflected pia in the spiritual life. So unapata kwamba wakati ambapo mzazi akiangalia mtoto, wakati ambapo mtoto amezaliwa, si kuna kuanga na stages. Ya, so kuna unajua kwamba mtoto amezaliwa, naweza sahau juu unajua si muda umeenda. Yeah, so huenda sitakumbuka details. Alafu pia mimi na niko na weakness moja. Ikikuja kwa kulea watoto mimi hapo yake mtanisamehe kidogo. Mtu anaweza shangaa, Karosi kuna watoto wanne. By the way kuna watoto wanne, lakini mimi by the way mimi sijui kulea watoto. Yeah, Pastor Matthew, trust me. Mimi hata upate mimi nikiwa kwa nyumba, haki uti angekuwa hapa, ni venye amekuja kama amefika kama amechelewa, amesema pumzike kidogo ndiye akuje. Haki mimi sijui kulea watoto. Hata upate ati sasa nimekaa chini nimebeba mtoto. Mimi biashara yangu ni kubebe kama uko njaa, kama unataka kunyonya, ukishiba na nijipange, mimi niendelee na kazi zangu. So ndio maana tunasema kwamba familia watu wanasaidiana, si ndio? Na Mungu hawezi weka watu wawili wenye wanafanana. By the way, hakuna siku mtakuwa watu wawili wenye wanafanana kwa nyumba moja. Hiyo nyumba itakuwa chaotic. Juu sasa kama mwingine hajui kulea, yani hiyo sina hiyo time.
Na wewe pia huna hiyo time. Si unaona watoto watasuffer. Yeah, so siku zote Mungu anakupatia mtu ambaye because by the way mimi huchapa mtoto hata akiwa na, nakumbuka Hope nilichapa akiwa na ikiwa siku 4. Because mtoto amekusumbua, unataka kulala, mtoto analia, sasa anashinda unalia nini? So you can imagine, lakini haimaanishi ya kwamba I'm evil, I'm not evil. Yeah, ni venye tu yani hiyo nini sina. Yeah, lakini mimi ni mama mzuri. Hallelujah. Yeah, so nilikuwa nasema hivi, wakati wowote ambapo mzazi anaona mtoto, nilikuwa nasema kwamba kuna process ndani ya mtoto. So mtoto akizaliwa, okay, wa siku hizi wako tofauti kidogo. Watoto wa kitambo ulikuwa unazaa mtoto unapata kama siku 3 mtoto hajafungua macho. Pastor, sijui kama nasema ukweli, kama uliwahi ona kitu. Kitambo. Mtoto ulikuwa unazaa, mtoto anakaa kama siku 3 hajafungua macho. Lakini wa siku hizi, hiyo niliona na Junior na Gift. Lakini hii Alpha hii, yaani mtoto anaanguka chini, the next moment amefungua macho, the next moment kidole kwa mdomo anataka kukula. But wa kitambo kusema kweli hawakuanga hivyo. Okay, so kile ambacho najaribu kusema kwamba ukiona mtoto, okay, wakati mtoto ameanguka chini, kuna kitu kimoja, jambo la kwanza huwa una expect mtoto alie. So huyo mtoto asipolia unajua kwamba kuna shida mahali. So watatafuta means zote wale ambao wako pale kuhakikisha kwamba huyu mtoto amelia. Sawa sawa. So wakati ambapo mtoto amezaliwa, mtoto akikaa wiki moja kama hajafungua macho, mtajua kuna shida mahali, si ndio? So wazazi watatafuta mbinu zote za kuhakikisha kwamba hiyo hali iko rectified, hata kama ni kutafuta matibabu, maana obviously wanajua kwamba hapana, haifai kwenda this long. Kuna age mtoto akifika, inafaa mtoto awe anajua kukaa, anaanza ku crawl, anaanza kusimama, anaanza kutembea hivyo hivyo. So hiyo ndio development ambayo ninamaanisha kwa mtoto, sivyo? Yeah, so nimesema kwamba the same applies to spiritual life. So watoto hukua kwa kusaidiwa na wazazi, siblings wao na wale ambao wako wamezunguka huyo mtoto, si ndio? Unaweza pata maybe kwa ploti, mtoto akianza kutembea. Baadhi ya mtoto ukipata mtu mwenye hataki mtoto wake aguzwe na watoto, ile hofu ya kwamba watoto sijui watamvunja, sijui watafanya nini, huyo mtoto huwa develop haraka. Lakini ukipata mtoto ambaye ameachiliwa, unapata wenzake wanamvuruta huku, wanamwangusha, sijui unamfanya aje kwa ploti, amepelekwa huku. Unapata saa zingine hana viatu kwa miguu, lakini mtoto unaona mahali kama hapa, mtoto akikanyaga kanyaga kama mahali kama hapa, anatembea haraka sana. So mtoto ambaye anasaidiwa na watu, yani like anasaidiwa na watoto wenzake, huwa anakuwa haraka kuliko mtoto ambaye ameoshwa vizuri, amewekwa kwa nyumba. So hii huwasaidia watoto sana kudevelop na kutoa kile ambacho kiko ndani mwao kadri ya wanavyokuwa. So pia tukiangalia kwa our learning institutions, nimesema bado tunajenga msingi, so don't worry. Pia kwa our learning institutions, hakuna mtu ambaye huenda shule ana register, alafu kisha register unawekwa ndani ya class, alafu unaachwa pale, si ndio? Si kuna walimu shuleni, kuna vitabu shuleni, kuna textbooks, kuna setbooks, kuna guides, hizo zote ziko, ambapo ukienda tu pale uachwe pale, zinafaa zikufanye nini? Zikusaidie ili ukaweze kufanya nini? Kuimarishwa katika lile somo ama kwa masomo ya shule. But unapata ya kwamba licha hivi vitu zote, sasa nikisema zote na nini, don't worry. Licha hivi vitu vyote kuwa mahala pale, Ya kwamba kuna mwalimu, kuna vitabu, hizo set books zote, textbooks, my encyclopedia, kila kitu ambacho unakihitaji iko mahala pale. Bado kuna mwalimu ambaye ako assigned mahala pale ni kwa ajili ya kufanya nini? Kukusaidia ili ukaweze kuelewa hicho kitabu. Unapata kwamba hata walimu, unaweza pata kama kuna kitabu ya English for example, unapata mwalimu pia ako na guide yake. Licha ya kwamba yeye ni mwalimu, lakini yeye pia bado ako na guide ambayo inamsaidia kukusaidia na wewe pia ili ukaweze kuelewa lile somo. So hata kwa high school, okay, mtu anaweza sema kwamba maybe hao ni watoto wadogo. Hata high school kuna watu wa ages tofauti. Kuna wale ambao wanaenda high school wakiwa wadogo, kuna wale ambao wanaenda high school wakiwa wakubwa. Wanaenda high school wakiwa wakubwa. Lakini unapata ya kwamba hata universities, hizi colleges ambazo watu wanaenda, hawa watu ni watu wazima, si ndio? Lakini bado kuna instructors. Kwa nini tuko na instructors? Kwa nini kuna chancellors kwa shule? Ni kwa ajili ya kuongoza hawa watu katika masomo. Unapata hata wale ambao wanafanya online studies, kuna wakati lazima ukuwe na one on one na mwalimu. Ukaangi tu ya kwamba ati sasa mimi ni mtu mzima, sasa umekaa tu ya kwamba mimi naweza jisomea. Kuna wakati unahitajika kuenda ukuwe na one on one na mwalimu ili akaweze kukuguide mahali ambapo akusaidie kuelewa mahali ambapo uko na challenge, anakusaidia. So inapokuja kwa mambo ya ni mambo ya kiroho. Inapokuja kwa mambo ya kiroho, the same applies. So sijui kwa nini inapokuja kwa mambo ya kiroho watu huwa na hii mentality ya kwamba hapa sasa tunaachia roho wa Mungu. Wakati ambapo Biblia sio wewe ambaye umekiandika, si ndio? Kuna mtu ambaye amekiandika na imeandikwa na watu. Iliandikwa na watu, imekuwa translated na watu. So inakuwaje inapokuja kwa interpretation? Sasa hapo tunaachia roho. Yes, mchungaji.
Kuna baadhi ya maandiko wanatafuta kwa Biblia. Kuna moja wapo inasema kwamba huyo Roho akija atawafunulia kila kitu. Sasa wamechas, unajua wamefasa, unajua ukitafsiri nje ya muktadha.
Yeah.
Sasa wanaweka kama hiyo hapa. Biblia inasema Roho atatufundisha, atatufunulia kila kitu. So anaweza atatufundisha Biblia na atuonyeshe kila kitu ambacho kinahitajika kwa hiyo.
Okay. Lakini hii iko tu inapokuja kwa maandiko, si ndio? Hapo inafaa ituonyeshe kwamba kuna shida. Because the same same person, kama ni mtu ambaye ako shule ama for example ni mtu ambaye anafanya biashara, mwambie kwamba nitakuletea vitabu vyote vya biashara, ukae navyo hapa uvisome. Kwanza mfano mpatie accounts, cause mimi nilifanya business na ninapenda accounts sana. So mpatie kitu kama accounts, mpatie textbook. Mwambie nataka ufanye nini? Si wewe ni mtu wa biashara ama wewe ni mtu wa bank? So umesema kwamba ikikuja kwa mambo ya Mungu unafaa ufanye nini? Roho wa Mungu atakusaidia, atakufunulia mambo yote, si ndio? So hata inapokuja kwa mambo ya kawaida pia hivi vitabu unajua kusoma. So anafaa tu achukue vitabu aweke mbele yake, afanye accounts, halafu uone jinsi ambavyo itakuwa, si ndio? By the way, inapokuja kwa mambo ya Mungu, yani tunakaa ni kama tuko a little bit off kidogo. Juu muulize the same same person, mchungaji ambaye anasema kwamba Roho wa Mungu atamfunulia. Kuna wakati nilichallenge mtu mmoja nikamuuliza, okay, tangia uanze kukaa kwa nyumba, hebu niambie, So far huyo Roho amekufunulia mambo yapi? Unapata kwamba kuna, lakini anaamini ya kwamba 5 years, 2 years hajakuwa aenda kanisani, 5 years bado umegoma uko kwa nyumba, 10 years, lakini unaamini ya kwamba Roho wa Mungu atafanya nini? So unavyojiulize, hii miaka yote nimekaa kwa nyumba, mbona kuna chochote ambaye amenifunulia? Na kama kuna kitu atakuwa kumekufunulia sio yeye. Maana utakuwa unapokea ndoto za ajabu, venye watu wanakuchukia, venye sijui nini nini, hizo ndio vitu utakuwa unapokea. Alafu unasema Roho anazungumza na wewe, roho yupi? So jinsi ambavyo watu wanadhamini mambo ya kawaida, pia tunafaa tudhamini mambo ya Mungu zaidi kuliko mambo ya kawaida. Yes.
Ni mfano mwingine, yaani watu wanafaa jua kwamba Mungu ameweka Roho anaheshimu neno.
Yeah.
Roho ni Mungu. So hawezi akabypass neno lake. So anatarajia kwamba utafundishwa na mwalimu alafu apply hicho hicho.
Mm-hmm. Yeah.
Ni kama vile wakati wetu tukijifundisha kuhusu ushahidi wa ndani.
Mm-hmm.
Si mara kwa mara Roho atasema na wewe direct direct mara kwa mara.
Mm.
Kuna wakati anataka ushahidi wa ndani ufanye kazi, kwa sababu amekupatia.
Yeah.
Alipokuja ndani yako amekuja na ushahidi wa ndani. Sasa wewe mtu anategemea, ndio sababu hebu sema kwamba unataka kwenda kutenda dhambi, alafu sikiza kama atakwambia usiende. Unaona, kwa sababu kuna kitu ndani yako kitakwambia ushahidi ule wa ndani utakushuhudia kwamba unachofanya si asili yako, lakini utakuta tu na alafu unasema ndio sababu fanya makosa, uone ati Roho anakuwa wewe unakosea hapa hapa unakosea.
Mm. Mm.
So anajua kwamba neno la Mungu lipo, ushahidi wa ndani upo, yaani mambo ya roho yale yako ndani yako ambayo unafaa utumie, uyatumie kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu.
Yeah. Upo, yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Na ndio maana nilisema kwamba kuna vitu ambavyo ndani ya mtoto vimekuwa deposited ndani ya mtoto. So kadri ya jinsi ambavyo mtoto anaendelea kukua, hivi vitu vina develop na kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto kufanya nini? Kukua. Mchungaji amenikumbusha kuna siku nilikuwa naongea na my boss, my current boss, so kuhusu tu mambo ya Mungu. So nikawa namwambia imagine venye tu nimeokoka hivi. Kuna vitu zingine Mungu hawezi hata saa hii nikaamua nataka kwenda kukunywa pombe. Roho wa Mungu hata nikataza, and she was shocked. Like, Karo, Roho wa Mungu atakukataza. Nikamwambia wapi? Nitaenda tu nikae, ama kama ni kwenda kununua niende ninunue, na kuje nikunywe na nilewe. Venye tu niko tu hivi.
Yeah.
Tuanze kuona madhara yake. Lakini kuna ushahidi wa ndani utakwambia, hii naye si asili yako. But ukiendelea kupuuza, unaongojea sauti ya Roho, akwambia kwamba yeye mwanangu, huko si kwako. My friend, utangoja sana. Maana kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako ni kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe. Hallelujah. Yeah, so nilikuwa nasema kwamba inapokuja katika mambo ya kiroho, jinsi ambavyo tunadhamini na ni kuenzi elimu ya kawaida. So kwa mambo ya Mungu inafaa tuenzi zaidi. Wakati ambapo watu wanasema kwamba wanahusisha Roho wa Mungu inapokuja kwa kunini maandiko. Kwa nini huwa tunaamini ya kwamba kwa mambo ya kawaida Mungu anatumia watu ni kwa ajili ya kukusaidia kwa mambo ya kawaida. Lakini inapokuja huku kwa by the way, watu wanafaa tufundishike vizuri, si ndio? Tuache kuweka roho mahali ambapo roho hayuko. Hatusemi ya kwamba kwa inapokuja, okay, hatu disqualify the fact that inapokuja kwa maandiko ya kwamba Roho wa Mungu anahusika. Si disqualify hiyo. Lakini Mungu anatumia watu ni kwa ajili ya watu. Yes, mchungaji.
Na pia Roho wa Mungu anataka kupimia ule ufahamu wako, kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kupea zaidi ya ufahamu ambao umepokea kwa walimu.
Mhm.
So unaona utakuwa confused.
Mhm. Yeah.
Atakuwa anakufundisha kitu ambacho walimu wako hawajui. So hii ni confusion kubwa, na yeye si wa confusion.
Mhm. Yeah.
So kile ambacho wewe unajua kuhusu neno la Mungu, hiyo ndio Roho wa Mungu anabaka.
Mhm.
Unaona? Hicho ndio atakuhakikishia kwamba ni true.
Yeah.
Hicho ndio atakufanya akusaidie kwa ajili ya kukitumia hicho.
Lakini sasa akikuja kufundisha mambo nje na mwalimu, huoni kwamba hii utakuwa unamwambia mwalimu, wewe unanifundisha hivi na Roho anafanya.
Na roho yeah.
Sasa unaona nitakuwa ni
Kutakuwa na huyo ni mtafaruku ama kitu kama hiyo. So nakumbuka kuna wakati pia baadhi Mungu fanya kazi kwa mambo mengine ya ajabu sana. Kuna wakati mchungaji alisimama very firm na akasema kwamba kama ukuji kanisani na unatuletea ujumbe wa kanisa, hatutapokea huo ujumbe. Huo ndio ni hekima ya hali ya juu. Yeah, cause kama ukuji kanisani, Sister Margaret, tusemezane tu kweli. Watu wako hapa, si ndio? Wale ambao wako. Kama ni ujumbe ambao Mungu anataka watu wajue. Yaani Mungu kabisa kabisa akaanza tu kwa hii kiti ya kwanza hii ya Robert. Akazunguka ka bypass hao watu wote.
anakutafuta wewe ukujangi
Akakutafuta we kwa nyumba, ambaye jambo la kwanza hatuko sure kama unafuatilia neno, hatuko sure kama unaomba. Ah, huyu roho jameni.
Wewe mwenye unatembea kwa ukaidi.
Exactly, asante.
Bwana.
Maana kusema ukweli huyu mtu anatembea katika ukaidi, si ndio?
Bwana.
Maana neno linasema kwamba tusiache kukutanyika, kukusanyika.
Kukusanyika.
Halafu roho akaacha kila mtu ambaye amekusanyika akakutafuta wewe kwa nyumba. How special are you?
Na tena anakupea mambo yetu kweli kweli.
Na yako hakupei. Anakupea yetu hapa. No.
Na utakuta mambo anakuambia ni mambo ya udhaifu udhaifu tu. Si ya kukujenga, makosa makosa yako tu.
Makosa. Wewe ndio mdhaifu, usituletee hapa ujumbe wa udhaifu.
Mungu hapendi. Kwambia Mungu hapendi hii, Mungu hapendi hii, Mungu anasema hapendi hii. Anaweza kuwa anasema ukweli kabisa.
Yeah.
Lakini jiulize, asili ya Mungu sio kufunua udhaifu wa mtu.
Yeah.
So anafaa ajue, afunzwe vizuri, ajue ni kwa nini anaona haya mambo.
Yeah.
Maana Roho wa Mungu ni atakufunuaje udhaifu wako? Na yeye amekuja kwa ajili ya kufunika mtu.
Na on that note pia, kuna kitu mchungaji amesema kwamba ukisema kwamba Roho wa Mungu atakufundisha, atakuwa anakufundisha kile ambacho mwalimu wako huenda hajakufundisha. And by the way, wacha tu niseme hii kama by the way. Wakati ambapo tunasikia watu huko nje, as much as tunasikiza Christocentric messages, pia tukue waangalifu sana. Rebecca kile ambacho anajaribu kusema, kuna wahubiri wengine pia ambao wanafundisha neema, si ndio? Yeah. So utapata ya kwamba kuna wakati utasikia kitu ambacho hujasikia kwa mwalimu wako, ama utasikia jinsi ambavyo ameisema na jinsi ambavyo mwalimu wako alisema, zinakinzana. Please stick to kile ambacho mwalimu wako anakufundisha. Maana Mungu amekuweka hapo na anaaminia huyo mtumishi ni kwa ajili yako. Sijui kama nimeongea kitu nasema make sense. Iko sawa? Inakaa tongue twister but yeah, kwamba Mungu akikuweka hapa, amekupanda hapa. Yeah. Anaaminia mchungaji ni kwa ajili yako ama anakuaminia ni kwa ajili ya mchungaji wako? Which is which? Anaaminia mtumishi ni kwa ajili yako. Anajua kwamba huyo mtumishi ukikaa chini yake, kila ambacho anakufundisha, it is enough for you kukua. So tulifundishwa kwamba tusikuwe na masikio ya utafiti. Yes, mchungaji.
Na pia kama umegundua, kama mchungaji wako umegundua kwamba kuna namna, so acha niseme mfano, kuna kitu umesikia na una ushahidi wa kutosha kwamba kile umesikia ni kweli kuliko cha mchungaji wako. So mtu ambaye anafaa kuombewa pia sana ni mchungaji, kwamba macho yake yatiwe nuru pia, apate awe mnyenyekevu, wakati anakutana na haya mambo ya kweli, moyo wake uwe mwepesi wa kufanya nini ili awe msaada kwenu.
Yeah. Yeah. Ili afikie mahali ambapo yule ambaye umesikia pia ame.
Kwa sababu Mungu anakuamini, ameamini mchungaji kwa ajili yake.
Yeah. Lakini the moment sasa utaanza kusema hii ya mchungaji wangu ni kama bado hajafikia hii level.
So unaanza ku withdraw pole pole, unakuwa very cold towards mtumishi wako, ama unakuwa cold towards kanisa, maana unaona ni kama kuna kitu nimesikia na ni kama hii ndio italeta confusion katika maisha yako. Badala ya kukua utakuwa confused. Tumsifu Yesu Kristo. By the way, saa zingine tukisema vitu tunasema by experience. Cause naweza kumbuka kuna wakati kuna vitu nilikuwa nasikia na I was like, okay. So unaona sasa badala ya kuwa uko zile za sasa which is which. But kile ambacho ninashukuru Mungu. By the way, mimi ukiangalia vitabu zangu apart from fundisho yenye nafundisha saa hii, nikisikia kitu yenye umenini naweza note down. Lakini upate tu ya kwamba ni kuna notes, volume of books za huyu pastor, za huyu pastor. My friend, utatafuta vitabu zangu hautapata. Sina. As much as nitasikiza, nikisikia umesema kitu ambacho nimesikia kwa mtumishi wangu na kuna venye umesisitiza, I will note it down. Lakini upate niko na volume of books ya huyu pastor mpaka umespecify hii ni ya pastor fulani, kuna pastor fulani, who is your pastor? So at the end of the day, nani atatoa hesabu juu yako? Tumsifu Yesu Kristo. So tukue uangalifu sana as much as we want to grow.
Pia shida nyingine, kuna mhubiri sina South Africa wanafundisha kuhusu, anafanya calculation ya rapture.
Yeah.
Sitaki kumtaja jina.
Yeah, nimemjua.
Anafanya sasa uchukue yake, uchukue ya fulani, hizo vitabu umezipanga, sa huyu, sa huyu, sa huyu, sa huyu, vitabu kama tano. So kwenye kanisa lako la mahali unafundisha ya huyu, ufundishe ya huyu, maana hawa watu wote lazima kuna namna ambavyo watakosa kuelewana kwa kitu aidha kimoja ama viwili.
Yeah.
Sasa unaona wakati unafundisha ya huyu, unafundisha ya huyu, utakuwa unakongana hivi.
Yeah. Hata kuna clip nilisikia mtumishi mmoja wa Neema akisema kwamba hata huyu ambaye ako online si anafundisha kwa kanisa lake. So kuna vitu watafundisha waweke online. So wewe umetegemea hiyo online. Kuna vitu vingine ama kuna sehemu zingine watafundisha hawataweka online. Maana najua kwamba hiyo inafaa watu wake. So wewe umetegemea ile ambayo unaona online, lakini kuna zingine ambazo hazijawekwa online. So unaona hautakuwa haukuli balanced diet. Si ndio? So wakati ambapo hukuli balanced diet unajua ukuaji wako pia utakuwa. Yes, mtumishi.
I think mfano mzuri kwa Biblia ni kanisa la Wakorintho, mahali ambapo Paulo anawaonya, anasema kuna wengine wanasema ni wa Kefa.
Hebu tunataka kusikia vizuri, jaribu kuweka hiyo microphone mbali kidogo.
Oh. So Paulo anaonya kanisa la Wakorintho, anawaambia wengine wanasema ni wa Kefa, wengine ni wa Apolo, wengine ni wa sijui nani.
Aha. Wengine ni wa Apollo. Yeah.
Na kitu kimoja ambacho Paulo anaweka wazi, sio kwamba Kefa na Apolo na watumishi wengine sio watumishi wa kweli wa Mungu, au kile ambacho wanafundisha sio sahihi.
Yeah. Mm-hmm.
Wanafundisha kitu ambacho ni sahihi.
Mm-hmm.
In fact anasema kwamba wanafanya kazi pamoja na wao, lakini anawaambia kama kanisa ya kwamba mnaweza mkawa na walimu wengi, lakini mimi ndio baba yenu.
Mm-hmm. Yeah. Exactly.
So anawaambia kwamba sauti yenye iko na mamlaka kwao sio sauti ya Kefa, sio sauti ya Apolo, wote ni watendakazi katika shamba la Bwana, lakini yeye ndo amewekwa juu yao.
Mm-hmm. So,
Yeah.
So hivi vitu havijaanza leo.
Kidogo.
Yes, mchungaji.
Matthew amenikumbusha kitu.
Uh-huh.
Kuna juzi nikimsikiza mtu fulani, mhubiri fulani niliona alitaja the same same kitu.
Mm-hmm.
Hapo kwenye anataja, ijapokuwa mna walimu wengi, ukiangalia neno la Kigiriki pale haina maana ya unasikiza huyo, unasikiza huyo, unasikiza huyo, unasikiza huyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ina maana mfano unaweza okoka, fulani ndiye amekuhubiria wokovu, unaelewa?
Ehe, amekuhubiria wokovu. Ehe, yeah.
Alafu ukakaa hapo kidogo utoke uende tena kwingine.
Anaita babysitters.
Ye, hiyo sasa tena ukaekae uende kwingine.
Eh. Yeah.
Sasa unaona unaweza kuwa umepitia walimu kwa mikono ya walimu wengi, lakini mwisho wa siku yule ambaye sasa tuseme kwamba maana anasema kwamba yule ambaye mmekaa naye mpaka ametoa kitu ndani yako, Sasa umejua wewe ni nani, unaweza ukasimama sasa, huyo atakuwa babako wa kiroho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Ni nani? Yes. Huyo sasa ndio baba yako wa kiroho. Ya, nafikiria pia kuna wakati tulikuwa na hiyo confusion mahali hapa.
Yeah. Kwa sababu ukweli ni kwamba kama utakuwa na walimu wengi unawasikia, useme unasikiza walimu 10, utakuwa confusion.
Mm. Mm. Exactly.
Yeah, so Paul anasema yani mikono umepitia kwa walimu wengi, lakini mwisho wa siku yeye ndiye mko na yeye sasa.
Mm. Yeah, pia kuna wakati tulikuwa si kuna mahali tulitoka. So ukawa nashindwa kusema yule ni baba yetu. So wakikuja hapa ndugu yetu.
So unaona inakuwa confusion.
So unaita mchungaji wako.
Yeah.
Na ukumbuke mfano kama mimi. Si kuna yule ambaye aliniombea wokovu nikiwa huko Lunga Lunga. Nikakuja nikakaa Kangemi kidogo nikakuja hapa. So baba wangu ama baba yangu wa kiroho.
Yeah.
So baba yangu wa kiroho atakuwa nani? Yule wa Lunga Lunga, wa Kangemi ama wa hapa?
Inafaa iwe sasa kwenye yeah.
Juu nikiwa Kangemi sikuwa natumika, si ndio?
Yeah.
Sikuwa najua kwamba naweza simama nifundishe. So yule ambaye ameendelea mpaka nikafikia wakati naweza simama, nikaweza kujua kusoma na sasa naweza soma Biblia nikaweze kuelewa Biblia.
Yeah.
Huyo ndiye atakuwa nani? Baba yangu.
Alafu inakuja vizuri. Unaona Paul amesema anapokutana na Timotheo.
Mm-hmm.
Timotheo alikuwa ameamini tayari.
Mm-hmm.
Lakini mwisho wa siku Paul anamuita kama ni mwanangu wa imani.
Mwana, yeah.
So unaona hawaangalii kwamba yule ambaye hatujui nani, maybe alipata kwa yule nyanya yake Lois, sijui watu wapi.
Hawa ehe.
Huko ndiye alipata imani, huko ndiye aliokolewa.
Mm. Yeah.
Lakini hakutajwi kama huyo ndio babake wa kiroho.
Yeah.
Paul ndiye sasa amekaa naye muda mwingi. Ndiye ametoa kitu ndani yake, ndiye ameanza kuonekana.
Mm.
Maana alikuwa mtoto katika imani.
Mm.
Sasa Paul amemfanya amekuwa.
Yeah. Yeah.
Unaona, sasa Paul anasema mwanangu sasa.
Kuna huyu jamaa anaitwa Dema.
Yeah.
Paul anasema alimtoroka
Mm-hmm. Mm-hmm.
akapenda ulimwengu.
Yeah.
Baadaye utakuja utamuona Yohana.
Mm-hmm.
So utagundua kwamba baada ya kutoka kwa Paulo alienda akawa chini ya Yohana.
Mm-hmm.
Kwenye kitabu cha Yohana, Yohana anampongeza.
Yeah.
Mm-hmm.
Yohana anaongea kama baadhi ya watu ambao wako chini yake, watoto wake ambao unakumbuka aliongea kuna baba, kuna kina
Wow.
Hiyo inafaa utuambie iko wapi tuende tusome at least.
mama wako chini. Wacha
Na sasa hii ikifundishwa kwa kwingine, mtu anasema nikuhubirie uokoke alafu useme si baba yako wa kiroho.
Mm. Yeah. Unajua sasa okay, ile kile ambacho tulikuwa tunajua ya kwamba kitambo wakati ambapo tulikuwa watoto tulikuwa tunaongea kama watoto, tulifikiri kama watoto, tulireason kama watoto, si ndio?
Lakini maandiko yako wazi kabisa. Yeah.
Ya, tulikuwa tunajua kwamba yule ambaye amekuombea wokovu huyo ndiye baba ya.
Yeah.
Sasa mimi hata nikiwa Kangemi nilikuwa na shida ya kumuita mchungaji babangu wa kiroho.
True.
Juu najua kuna mwenye alifanya nini. But jinsi ambavyo tunakuwa.
mimi sema hivi, mtu asiende kuambia mtu ambaye labda kitambo sio babangu wa kiroho.
Mm.
Yeah, true.
Oh.
Lakini ajue, anafaa ajue
Ajue, yeah.
Yeah, unafaa ujue.
nani baba wako wa kiroho, lakini usiende kuambia mtu wewe sasa wewe sio babangu wa kiroho.
You are right.
Yeah.
Alafu miaka ambayo inakuja, najua Mungu atakuwa ametuinua, ametuweka mahali ambapo tunasikika.
Yeah.
Baadhi ya mambo kama haya ndio yatakuwa na neno linachambuliwa na neno, si mtu akuja kuambia hapana, asipinge kwa kutania.
Yeah. Mm.
Ni neno linachambuliwa na libaki neno la Mungu liseme.
But then when it comes to spiritual matters, knowledge is very important and very key. Kujua. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kujua. Kitu inaitwa knowledge is very important. Ni kama local church. Nani aliambia watu local church ni kanisa, eh? Kanisa lako la ushago? Yaani jamani, Mungu aongee Kizungu na Mungu aongee Kiswahili. Na unajua hii imeleta tafaruku sana kwa makanisa.
Kabisa.
Nani alisema local? Okay, local, yes, tunaelewa local ni kitu iko back in the village. Lakini Kizungu na Kiswahili sio lugha ya Mungu jamani. Unajua sasa mtu akisikia local anaenda nyumbani. Unapata kwamba kuna mahali nilikuwa mahali fulani. So mtu ako kama hapa, for example, hii ni Nairobi, tuko hapa. So local ya church yangu Inafaa ikuwe yangu ile kanisa yangu ya yenye naenda nikiwa naenda nyumba. So unapata kwamba wale ambao wanatoa tithe hatoi hapa, anatoa nyumbani, in that akikufa ama akipatwa na shida, kanisa yenye inamzika ni ya nyumbani.
Anatuma nyumbani.
My goodness. Hii nini? Baadhi tuko na kazi kubwa sana ya kufanya. Kazi kubwa. Ili watu wakapate kuelimika, wapate kufahamu neno la Mungu kwa ufasaha. Maana sasa uko hapa mfano, huyo pastor ndiye analeba ni kwa ajili yako. Si ndio? So tukiwa hapa, mchungaji ndiye analeba ni kwa ajili yetu. Yeye ndiye usiku na mchana halali, anakuombea kila wakati, anakuombea ufanikiwe. Alafu ukishafanikiwa, tithe ni ya wapi?
Oh.
Oh, okay, as much as we are not paying tithe. Lakini nasema kwa wale ambao wanalipa tithe. Sasa una tithe nyumbani, mchungaji ambaye hata hawezi kumbuka hata the last time alikuombea. Akikuombea anakuombea generally, ile ya mrundiko ya kanisa. Kumbuka wale ambao wako Nairobi. Kumbuka wale ambao wako wapi?
Na hata nafikiria mtu akishaenda kanisa la mahali, for example, si tukiwa na mtu hapa na atoke church. Sasa unajua kwenye ameenda kwa mikononi mwa mwingine ambaye atamuombea.
Yeah. Yeah.
Mimi nashughulika na wale wa hapa.
Exactly.
Kwa nini ujiweke mzigo wa mtu ambaye ameenda, hujui anafanya nini, anakula nini? Yeye pia amewekwa ako kwenye mikono ya mtu mwingine ambaye atafanya nini? Atamsaidia pia amuombee.
Yeah. So watu wanafaa waelewe local church ni kanisa kanisa mahali ambapo unashiriki.
Ndio kanisa la mahali.
Kanisa la mahali.
Jina local haimaanishi ushago. Local inamaanisha eneo. Kwa mfano, tukiwa hapa, hii ni locality.
Mahali
Mtu mwingine anaweza kuwa kwa locality ingine. So niyo jina local. So local inaongelea tu location. Yaani baada ya mtu nije tu naongea tu location fulani. So nikisema kanisa la mahali, naongelea tu kanisa ama nikiongelea local church ya a church within a locality.
Within a locality. Lakini hii imeleta shida na mpaka mapastors wa nyumbani. Ukiwa Nairobi simu, sijaona tithe yako. Sijaona mchango wako. Sasa nitachanga kanisa penye ninashiriki, mtu ambaye analeba ni kwa ajili yangu, ama nitachangia nyumbani jameni. Pale ukichangia unaweza changa kwa upendo, si ndio?
yeah.
Maybe wako na jambo, maybe kama fundraising, kitu kama hiyo, unaweza changia kwa upendo. Being that nikienda nyumbani wanashiriki pale. Lakini haifai kuwa kama sheria ya kwamba ni lazima mpaka wanakufuatilia.
Kufuatilia.
Hallelujah. Yeah, so I think tutaendelea vizuri na tutakuwa makini sana. Yeah, so tulikuwa tumesoma nini? 2 Timothy 3:15 to 16, na niomba kwamba tuwe makini sana, maana leo tutaangalia maneno kadhaa kwa the originals. So nakumbuka kuna wakati nikiwa bado mgeni huku. Lakini nashukuru Mungu siku hizi at least nilikuwa naingia kanisani unasikia Pastor Matthew. Nasikia metanoia, prototokos, sijui didaskalia. Sasa niko zile za. Kuna siku nilikaa chini nikauliza Mungu, Mungu, kwani huku watu waliacha kuongea Kiswahili na Kizungu, siku hizi wanaongea Kigiriki? Baadhi na injili ya neema. Ukitaka kwenda kuhubiria mtu kule nje, kwanza jambo la kwanza, omba vizuri. Omba. Tumsifu Yesu Kristo. Si rahisi venye unafikiria, ni rahisi kama ushaielewa. Lakini ukiwa mgeni, hata licha ya kwamba umekuwa yani kwa mambo ya wokovu, alafu injili ya neema ikuwe introduced kwako. By the way, usiwahi enda kuhubiria mtu kumshurutisha. Unajua kwako inaweza kuwa ni rahisi, juu sasa umeelewa. Lakini usiwahi shurutisha mtu. Kitu kuelewa si rahisi, but pia si vigumu pia. Nakumbuka nikikuja
Hata kwa nini kufundisha, Mungu amedesign mtu afundishwe kwa muda.
Yeah.
Maana ufahamu wa mwanadamu umesikia mambo mengi, ana mafundisho ya kila aina.
Yeah, exactly. Yeah.
So kufanya ufahamu ufikirie kitu kingine lazima itamchukua muda.
So hiyo ndio Mungu anatarajia pia.
Imagine kitu ambacho mtu amesikia for over 20 years.
Nataka kubadilisha na dakika 2.
Halafu wewe umeenda kwake hati tunataka kufikia watu wengi. By the way, tushukuru Mungu na tuendelee kumwombea mchungaji na tufundisha vizuri, si ndio? Hata kama mnini ambayo tulikuwa nayo last time ya uinjilisti, alitufundisha vizuri. Hakuna venye utabadilisha, it's not logical. Kitu ambacho mtu amefundishwa for over 20 years, Pastor Matthew, 5 minutes. Hata kama Roho wa Mungu amehusika plus na Mungu mwenyewe no, haki haiwezekani.
Yesu anafundisha siku 3 watu, na wewe unataka dakika 5, wewe waamini injili wewe.
Imagine. Imagine haiwezekani.
Inakuwa changamoto.
Na ndio maana wanasema hata ukienda kwa mtu akatae, usiachane naye, rudi, rudi, omba tena.
Muombe.
Tena siku nyingine rudi kwake. Na ukiona bado anaendelea kuresist, wewe endelea kumuombea. Huenda mtu atatuma mtu mwingine ambaye atakuwa na usemi ambayo hataelewa. But usishurutishe mtu. Nakumbuka nilikuwa ninakaa chini naangalia Matthew. So unajua anaongea lakini mostly nilikuwa napata Pastor Matthew, because nilikuwa nakuja mikesha, si ndio? So mostly yeye ndiye alikuwa anaanzisha, ha? Kuanzisha mkesha ama kuanza mkesha, kitu kama hiyo. So sasa unajua umeacha chenye anasema bado unamwangalia. Okay, zile za, oh, young man, what are you saying? Unaona? Unashindwa kuelewa. Mara neno la Kigiriki. Unajua sasa wakati ule unajua bado ndio pia walikuwa kwa process. Sasa hata kuambia kwa nini tunaangalia maana ya Kigiriki. Unaona? Ili tukaweze kuelewa nini. Sasa unaona unasikia tu metanoia. You have to metanoia. Hey, okay, metanoia sasa ndio nini? Jesus is the prototokos. Oh my God. Lakini tunashukuru Mungu maana.
Huyo Dema, ukisoma 2 Timothy chapter 4 verse 10, Paulo
Kidogo tu.
2 Timothy chapter 4 verse 10, Paulo anasema maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thessalonike. Anasema Kreske amekwenda Galatia, but hapa anaonyesha tu Dema alimuacha akiupenda ulimwengu wa sasa.
Nilikuwa nataka mahali penye unasema kwamba alikuwa chini ya Yohana.
Ya nani? So kwa Yohana sasa, Third John chapter 1, sorry, iko na chapter 2 moja.
Aha, hiyo.
So Third John verse 12.
Verse 12.
12. Yeah. Ingawaje Yohana anaonyesha anamuita Demetrio, but kwa historia inaonyesha alikuwa anaongelea mtu yule yule ambaye Paul alikuwa anamuita kama Dema.
Okay. Oh, Dema. Okay. Aha.
So anasema Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nao wajue ya kuwa ushuhuda sorry. Hebu nianzie verse 11. Anasema mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote. Sijui nasemaje. Sasa Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nayo wajue ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Yes, but wacha nisome verse 9 na 10. Asa naliandikia kanisa neno, lakini so kuna huyu Diotrefe asema apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Asema kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu. Asema wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. But sasa kuja mpenzi, msiwige ubaya. So asema bali uige wema, yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Na anamtaja Demetrio, ameshuhudiwa na watu wote. So Demetrio alikuwa anafanya kinyume cha Diotrefe. So Diotrefe alikuwa mfano mbaya, lakini Demetrio ametajwa ama yule Dema. Sasa hii Yohana anampongeza, anamtaja kama mfano mwema kwa kanisa.
But Demetrius hath a good report of all men. Unaendelea, unaweza andika chini alafu ukienda nyumbani Unaweza jisomea tena vizuri ili ukaweze kupata kuelewa zaidi.
Ya Kizungu imesema good report.
Yeah.
Ndio maana naona hiyo neno imekosekana kwa Kiswahili.
Inasema Demetrius, verse 12, Demetrius hath good report of all men and the truth itself.
Ehe. Exactly. Ehe.
Yeah.
Exactly.
And we also bear record, and ye know that our record is true. Yeah. So unaweza enda ujisomee zaidi ili ukaweze kupata kuelewa zaidi. Hallelujah. Yeah, so 2 Timothy 3:15 to 16. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. So Paulo anaposema kwamba from a child thou hast known the scriptures, the word thou hast known the scriptures, ukiangalia kwa maandiko yako, kwa your Bible study, utapata ni the word eido, which is to perceive, discern, discover, examine, behold, to know how, to be skilled in, to become acquainted, to know your way around. Wacha niende pole pole. Hatuna haraka tu. To perceive, to discern, to discover, to examine, to behold, to know how, to be skilled, to become acquainted, to know your way around. Hapa nitashindwa namna ambavyo nitaeleza na Kiswahili, lakini tunaomba na kupokea kwamba tutaelewa tunavyoendelea. Maana kuna jambo moja nilifundishwa na mwalimu wangu. Haleluya. Kwa kwamba nikitaka kutranslate ukiweka neno ambayo ukitaka kutranslate na Kiswahili ukiweka neno ambayo haitaleta maana sahihi, itapoteza kila kitu. So niliamua kustick kwa kile ambacho
Hata huwezi zenye ziko hapo. Huwezi chukua zote zenye ziko hapo.
Yeah. So sorry? To become acquainted, to know your way around. So the word holy scripture, holy is heros, that is sacred, consecrated to deity. That is pertaining to God. You have known the Holy Scriptures. Scriptures ni grammar. So hiyo Holy Scriptures ni Heros grammar. Origin yake ni grapho, hiyo neno grammar. That's a document or record, an epistle, the sacred writings of the Old Testament. Document, a document or record, an epistle, the sacred writings of the Old Testament.
To write with reference to the form of letters. Sio lazima uandike kila kitu. To write with reference to the contents of the writing. So niseme hivyo kwamba wakati wote ambapo mfano unataka kuandika any letter, si bado tunajua kwamba okay, siku hizi tuko kwa simu, lakini hata wakati ambapo unaandika kwa simu, hata wakati ambapo wale ambao huwa wanafundisha, wanatuma mafundisho, by the way, niseme tu heko kwa wale ambao wana kukaa chini uandike fundisho mzima. By the way, mimi I respect you people. Wachungaji nimewavulia kofia. By the way, sio rahisi ukae chini uandike somo nzima. Mtu okay, inahitaji neema ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. So tuzidi kuwaombea, by the way. Tuwazidi kuwaombea watu sana, maana wanafanya kazi nzuri. So wakati ambapo unaandika any letter, kuna kuanga na kuna sehemu za barua yote, si ndio? Kuna kuanga na kuaddress mtu, kuna content ya, yani kila kitu ambacho kuna mpangilio wa kila aina ya barua ambayo mtu anaandika, si ndio? Iwe ni barua ya kiofisi, iwe ni barua ya unataka kuandikia mtu maybe nyumbani, ama unataka any form of letter iko na content yake na iko na mpangilio wake, si ndio? Ambapo huwezi vunja huo mpangilio. Mfano ukiwa shule ulikuwa unaambiwa, for example, umeletewa kwa mtihani, ukaambiwa kwamba andika barua fupi either ya kutafuta kazi ama apology letter, kitu kama hiyo, si ndio? Hata tukiwa primary school ulikuwa, hata naona siku hizi watoto wa grade 3 wameanza kufundishwa kuandika barua. Kuna utaratibu ambao umewekwa ambao huwezi ukavunja. Utaona kwamba for example, huwezi andika barua alafu hapa chini ndio uandike to Sister Margaret. Hiyo to Sister Margaret inafaa ikue huko juu, si ndio? Kuna mahali inaanzia, kuna bodi yake, kuna utaratibu ambao umefanya nini, ambao umewekwa, ambapo ukiharibu huo utaratibu inakuwa kwamba umekosea kila kitu. So kile ambacho Paulo anasema ya kwamba mtanisaidia kama subject matter ni maudhui.
Maudhui iko sawa
Maudhui ni kama the core topic
ama mada husika,
ama mada husika. So kama unaweza andika kwa nini yako, maybe unaweza translate hiyo nini
ama mada kuu.
mada kuu. So the Holy Scripture utapata kwamba kuna the subject matter, kuna the content, kuna phrases na tenses. Hiyo kwa hiyo Holy Scriptures. So subject matter tunaambiwa kwamba ni mada kuu. Content ni yaliyomo.
Pia yaliyomo iko sawa
Yaliyomo iko sawa
ama maudhui.
ama maudhui. Unaweza andika hapo. Phrases ni misemo, sivyo?
Phrases.
Phrases ni misemo.
Yeah, misemo iko sawa.
Alafu na tenses.
Nyakati.
Nyakati.
Ama tenses.
So niliandika kwamba ni kategoria ya kisarufi ambayo huwakilisha muda au wakati ambapo tendo umefanyika.
So unaweza andika kwa ufupi, ni wakati. Umesema wakati? Nyakati. Ni maana tuliambiwa hii ni shule. Yeah, so. Okay, kwa maneno mengine kile ambacho Paulo anasema, anaambia Timotheo ya kwamba si tumeandika maana yake hizo translations hapo juu kwa Kiswahili. So utaniruhusu nisome kile jinsi ambavyo nimeandika. In other words, what Paul is saying to Timothy is that the subject matter, the content, the phrases and the tenses are able to make you skillful unto salvation. So tumeona though you have known, maana yake ni eido, which is to be skillful ama to know your way around. So anasema kwamba mada kuu yaliyomo na misemo yote na nyakati katika maandiko matakatifu yanafaa ya kufanye, huenda sitatumia the right word, yatakusaidia kujua, nitasemaje, ku know your way around, yanakupea mbinu ya kujua to make you skillful or wise unto salvation. Ya kwamba yaliyomo mada kuu na hiyo misemo yote ambayo imetumika na nyakati yanafaa ya kusaidie kujua namna ya kuenenda katika mambo ya wokovu. Sijui kama nimejaribu kuiweka sawa. Ya kwamba the subject matter, the content, the phrases, tenses are able to make you skillful unto salvation. Si kama umeandika kile ambacho Paulo anaambia Timotheo ni ya kwamba that the subject matter, the content, the phrases, the tenses, hizo zote ambazo tumeangalia hapo juu are able to make you skillful. Ndio ile neno wise ambayo ilikuwa pale juu, unto salvation. Na tumeona hizo vitu zote nimetaja hapo, subject matter, content, phrases, tumeangalia hapo na Kiswahili, tumejaribu kuziweka kwa Kiswahili. So tunapata ya kwamba mada kuu ama the whole content ya Biblia is only one thing, salvation. Na hiyo ndio the entire plan of God in the whole Bible. Mada kuu ya maandiko. Ya kwamba mada kuu ya maandiko ni wokovu. Na sio wokovu tu. Sister Margaret, hebu nisomee nini na Kiswahili? Hiyo verse 15 part B of it. Ama soma tu yote.
Anasema hivi, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo ni nani nilikuwa natafuta? Kwa imani iliyo katika
Kristo Yesu. Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Ya kwamba the entire plan of God, mada husika katika maandiko is salvation through faith which is in Christ Jesus. Hallelujah. Sijui kama tumeelewa mpaka hapo. Ya kwamba mpango wa Mungu tangia pale mwanzo ni wokovu kupitia kwa imani katika imani iliyoko katika Kristo Yesu. Hallelujah. That is the entire plan of God from the beginning. Na katika maandiko, wakati ambapo unasoma maandiko yote, huo ndio mpango wa Mungu. Saa zingine unaweza jiuliza ya kwamba sijui kama tulikuwa tunasoma nusu nusu ama, because ukiambiwa kwamba which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Sijui matendo tuliingiza hapo aje. Ni wokovu kwa njia gani?
Fundisho ya imani
Ya imani wapi?
ndani ya Kristo.
Katika Kristo Yesu. So sijui matendo tulitoa wapi ndio tukaingiza hapa.
Tulifundishwa hivyo.
Cha kushangaza, hiyo ndio mada kuu.
Hii ndio mada kuu. Tumsifu Yesu Kristo. So keys to success hizo sijui zinatoka wapi? Na ndio maana tulianza tukisema kwamba the Bible is the book of Christ. Tumsifu Yesu Kristo. So ukishajua hivyo, maana mfano mtu akiandika kitabu chake, tuseme kwamba Yesu ndiye aliandika Biblia, lakini mtu akiandika kitabu chake, si yeye anajua kile ambacho kiko ndani. So wakati ambapo unaisoma, wewe elewa kile ambacho amefanya nini? Anataka uelewe pale. Sio kile ambacho wewe mwenyewe unataka kuelewa. Ndio maana nilisema inapokuja kwa Biblia tuko very unique. Because vitabu zingine utasoma, mtu akupee maswali, majibu yote utatafuta wapi? Kwa kitabu chenyewe. Si ndio? Mfano ukiwa shule, si unapewa kitabu, for example set book. Unasoma uelewe. Ukishaelewa utaulizwa swali, si ndio? Majibu unafaa utoe wapi? Hapo kwa kitabu chenyewe, sio kwa akili yako. Lakini kikuja kwa Biblia tuko very unique. Yaani mtu ameandika kitabu ni cha wenyewe, si chako wewe muandika. Kitabu ni cha wenyewe, alafu unakisoma, lakini sasa unataka kuielewa kwa fikra.
Nasema Roho yupo.
Roho yuko.
Tunasoma, Roho anafunua.
Lakini sasa wakati ambapo ulikuwa unasoma hukuambia roho then roho anafaa asome na afunue. Wewe tu ni kwa ajili ya kupokea, si ndio?
Ndio kitu cha kushangaza. Si rahisi mtu akuja akwambie Roho amenionyesha kwa ndoto ama kwa maono vile Musa walikuwa wanatembea, wanakuja, wakakwama. Mungu anakutegemea hiyo, kama unataka hiyo historia iko wapi ya Biblia usome. Sasa wewe kuja kutuambia walitembea wakafika mahali fulani ambapo hapakuandikwa kwa Biblia, sababu ulikaa hivi. Sasa naona Roho atakuwa na kiza, anataka tuwe soma hizo story pia usome.
Yeah. Wewe soma kile ambacho kiko pale. Kile ambacho hakijawekwa wewe wachana nayo.
Na ndio wengi, hata manabii wengi wanakuwa confused wakati ambapo kwa sababu tu anatabiri, anafikiria pia anaweza akatumia kipawa kile kile kufasiri neno.
Yeah.
Anataka aangalie kule nyuma wakati wa Biblia. Sasa hata asisome, anaweza akaangalia wakati wa Enoko spiritual vile kulikuwa, alafu mwisho wa siku atakwambia Enoko alifanya nini? Alichukuliwa juu.
Alichukulia.
Na unajua anatumia nini? Anasema anatumia pasifu ya ile pasifu kuona kwa ndani. Lakini sasa ukiangalia kwa Biblia, wacha tupaki na details za Biblia.
Ninapata mtu anasema kwamba ati sijui Esau alioa nani. Unataka kujua sasa hiyo ina add nini kwa salvation? Umeambiwa the entire plan of God ni nini? Salvation through faith in Christ Jesus. So mke wa nani? Mke wa Esau.
Kaini.
Oh, exactly, Kaini. Hiyo ndio watu wanaanzianga.
Ati kama walikuwa na watoto wawili, basi Kaini tunaambiwa kwamba alienda, wakati aliambiwa kwamba amewekewa alama ya kwamba mtu yote asimuue. Nani alikuwa anaambiwa asimuue? That is not adding anything to salvation. Yes, mtumishi.
Nilikuwa nasikia mtumishi mmoja alikuwa anatoa hadithi, anasema alikuwa mahali mtumishi wa Mungu akasema, leo watu ni kama wameanza kuabudu maandiko, wameacha kufanya ushirika na Roho. So anasema watu ni kama wamefanya maandiko ama Biblia imekuwa miungu kwao. Wanasoma sana maandiko lakini hawana ushirika na Roho Mtakatifu. So huyu mtumishi alipokuwa anasikiliza akamuuliza, Roho Mtakatifu ni nani? Alafu akamwambia kulingana na Yohana 16. So amemuuliza hivyo akanyamaza. Akamwacha kwa sababu anasema watu wanafanya ushirika na maandiko na wanaacha ushirika na Roho. Lakini wakati anaulizwa Roho ni nani?
So Roho,
So kulingana na yeye, roho ni tofauti na maandiko.
Watu wasikae sana kwa maandiko. Wasikae kama wamefungwa wamefungwa.
So ajui yeye mwenyewe ni kujikinza ama kufanya nini?
Hiyo tu kwa mfano.
Anajicontradict.
Exactly.
Kwa sababu wakati anakuambia usifanye ushirika sana na neno, lakini ufanye ushirika.
Na roho. Yaani na maandiko, yeah.
So hiyo peke yake inakwambia kwamba huyu mtu hataelewi roho ni nani?
Yeah.
Na, yani yeye mwenyewe hajielewi hata.
Ulimjuaje roho?
Ajui kukuwa na ushirika na Roho ni nini.
Ni nini?
Hata hajui ushirika na roho ni nini.
Okay. So Paulo anasema ya kwamba
Hiyo ni kali. Njia nyingine ya kufanya pia kukaa na Mungu ni kukaa kwenye neno.
yeah.
Hapo ndio mtasemesana vizuri.
Kufanya ushirika na Roho Mtakatifu ni kufanya ushirika na neno la Mungu.
Yeah.
Si ndio maana anasema yeye mwenyewe anajicontradict kwa hata haelewi huyo roho. Ndio maana utasikia mtu akikwambia mimi najua Mungu ni tofauti, Yesu ni tofauti na roho wa Mungu ni tofauti. Lakini mtu anasema kwamba yeye ni Christian ama Christian. So Paulo anasema ya kwamba umeyajua maandiko matakatifu na kile ambacho faida ya kujua maandiko matakatifu kimekupatia nini? Wisdom. Kile ambacho wisdom ni nini? Hekima. Imekupatia hekima katika mada kuu ambayo ni wokovu. You have known the Holy Scriptures which are able to make you wise. Destination ikiwa nini? Salvation. So hatima ya kujua maandiko ni nini? Ni wokovu, ambao ndio mada kuu ya Biblia mzima. Haleluya. Tumemaliza kuandika. Nimesema kwamba Paulo anasema kwamba umeyajua maandiko matakatifu na faida ambayo imekuletea ni hekima katika mada kuu ambayo ni nini? Ambayo ni wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. So tumeona kwamba the entire plan ya Mungu ni nini? Wokovu. So wakati ambapo tunaenda kwa Biblia, hatutafuti jambo lingine kando na hilo. Wakati ambapo tunasoma Biblia zetu, hatutafuti jambo lingine kando na hiyo. So I think tutakomea hapo kwa leo. So tutakomea hapo, tutaendelea wakati mwingine. Ni kwa ajili ya muda. So naomba tu kwamba ukaweze kusimama kwa miguu yako, kwa miguu yako. Ningeomba tu ya kwamba tukaweze kuchukua dakika kama 3, like 3 to 5 minutes ili tukaweze kuomba.